Bana, tukisalia kwa Young Africans sasa hivi mnaongoza ligi mkiwa na alama 9, mkizidi kuongeza gap katika sehemu ya ushindi wa magoli. Kumekuwa juzi taarifa imetoka ya listi ya top scorer wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Ndio.
Na Young Africans imeingiza wachezaji takriban kama wawili watatu, maana Mudathir, lakini Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli.
Watatu. Nzengeli.
Pengine Simba sasa hivi wao pia wameweza kujitamba na kusema kwamba msimu huu nguvu zote na mashabiki wote, dua zote wanataka msimu huu Simba waweze kuchukua kiatu, na afisa habari Ahmed Ally amesema kwamba tayari wanamwandalia zawadi ama wanamwandalia mikakati maalum Jean Othos Baleke, msimu huu lazima kiatu kiende Msimbazi.
Ndio. Unajua yani hapa ndo inajulisha udogo na ukubwa. Inajulisha fikra mbovu na ndogo. Umeelewa vizuri? Simu iliyopita ilikuwa wanaongoza na nani magoli? Si wao Madunduka. Maki wao mimi si timu Simba naitwa Madunduka, wazee waliokufa kiume waliotolewa kiume. Umeelewa vizuri? Ilikuwa wanaongoza wao magoli 75 sijui 70 na ngapi sijui. Umeelewa vizuri? Na wakaja wakalilia nini? Kiatu. Wale Madunduka sasa unavyoona mtoto mdogo kumuongopea pipi anafurahi. Sasa wao kama wanapanga mikakati kweli, klabu inaweza ikamsajili mchezaji alafu ikakaa, alafu yani kamati ikakaa akasema mwaka huu tuchukue kiatu. Yani kweli kuna klabu ya namna hiyo kweli duniani? Ukiona kama klabu imefika upeo huo sasa, imefika upeo huo kukaa na kusema kamati ikae vizuri, alafu tujue tunafanyeje, tunachukua kiatu tuchukueje. Hiyo ni tayari, hiyo sio klabu ya mpira.
Lakini sasa inaonekana kama ni sehemu zote, lakini wamesema wanaanzia sasa katika mbio za ufungaji.
Wakianzia katika mbio za ufungaji, umeelewa vizuri? Basi kama wanaanzia huko, umeelewa vizuri eh? Kwa sababu huku si mpaka ligi ishe. Huku si mpaka ligi ishe ndio anajulikana mfungaji. Na mwaka huu wamesema magoli ya penalti hakuna. Wao wamempa penalti pale. Wanampa mapema, yani ndio ujue akili za Madunduka. Kwa sababu gani? Wamesema watu wakilingana magoli ya penalti hakuna. Wao wamempa penalti. Umeelewa vizuri? Kwa maana kama anaanzia huku, waanzie, lakini ili kombe mimi ninakwambia, kila alipo mwanadunduka, ili kombe kulipata ili. Ili kombe kulipata ili. Mimi natembea hapa na Kimara mpaka Mbezi nakunya tu mavi na yangu nakula mimi mwenyewe. Yaani kulipata ili kombe. Iwezekani mimi niuze vyangu. Niuze, yani mpaka sasa hivi nimeuza mashamba ulisi kwa sababu Yanga ibebe kombe. Umeelewa vizuri eh? Alafu yani wao wabebe kombe kama niliweka kiapo msimu uliopita. Misimu yote miwili niliweka viapo. Na msimu huu nawaambia tena. Waloge, wapindukie, wafanyeje, kombe lao litakuwa hilo hilo ambao la kiatu. Na kombe lao litakuwa lile lile mbao waliochukua wapi kwa dhuluma kule. Umeelewa vizuri? Ile mbao waliochonga kwa mkumba wakapewa wao ndo wataliona. Lakini ile kombe la kutembeza na gari ambayo ya kisasa, ili kombe la kupiga parade ili mpaka afike ikatitimka. Ili kombe baba aachiwi mtoto mdogo. Ili kombe inaitwa kaa mbali na nini moto wa fire. Kaa mbali na kitu kingine kabisa. Yaani sisi tunapoingia tunakuwa zaidi ya mbogo. Ili kombe apate. Wao kombe lao sasa atakuwa kiatu. Mashabiki wao mimi nasikia sana wanakiojiwa. Anakuambia Baleke hatari, mfungaji bora. Umeelewa vizuri? Sasa sio mfungaji bora. Hiki kitu kwanza mimi nataka niweke sawa. Baleke anatengezewa magoli, sisi za ndani tunazipata. Na matokeo yale ya juzi, yale yaliyofunga tatu, sisi tumeanza kuzipata toka mapema kwamba leo kuna goli tatu, kuna kadi nyekundu. Sijui unaelewa vizuri. Kuna goli tatu na kuna kadi nyekundu. Umeelewa vizuri? Wanafanyaje sasa? Wale Madunduka. Sawa eh? Labda wiki watu wakijui jinsi wanavyonunua. Hawanunui timu nzima. Umeelewa vizuri? Hawanunui timu nzima. Mimi leo mimi nitakuwa na vitu asili tu. Hawanunui timu nzima. Madunduka wanatoa pesa kwa mabeki. Wanawapa mabeki wa timu pinzani.
Na timu pinzani
Goalkeeper, beki. Umeelewa vizuri? Afu anakuja. Wanawapa kiongozi fulani. Yule kiongozi anahamasisha kule ili wapangwe wale watu. Na nielewe vizuri? Inawezekana katika mtego huo kocha inawezekana asiwemo ujue. Umeelewa vizuri eh? Wale wanachokifanya wanaambia kwa mkataba magoli ujue wanakubaliana.
kabisa.
Wanakubaliana ujue. Mimi nakwambia magoli ya kununua wanakubaliana. Bwana magoli itakuwa mawili, matatu. Alafu anatoka pale anaenda kuongea na refa. Londagije ni kocha wa Simba na shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba. Londagije yule. Umeelewa vizuri?
Sisi tunajua, na mimi nakwambia wallahi wabila, yule shabiki wa Simba na mwanachama wa Simba, mimi mtu akitaka hata ushahidi, umeelewa vizuri, mikakati wanakompea hela yule, wanakompeana huko mpaka na simu zao zipo. Yaani mtu akisema toa ushahidi upo. Wanachofanya wakishawapata hao, wanaenda sasa. Mula anatoa boko. Magoli ya Simba yote sio ya kutafuta. Unielewe vizuri? Hapa mtu akaangalia vizuri ile mechi. Hakuna goli Simba waliotafuta msako. Unajua msako ule?
Yaani ile kwamba kuhangaika
Yaani msako ule twende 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 utatafuta goli. Piga bounce mirudi twende twende, hakuna. Magoli yote wale wamechukua mabeki wa nani wa Coast, alafu wanaondoka nao. Wanamuona Chama yule na Miquissone huyu anaenda kujigonga pale pale.
pale pale.
Alafu anajigonga mtu anauacha nini? Mpira. Timu imeshaondoka nyuma. Unaona iko kitu jinsi inavyozoga mechi. Timu imeondoka wapi? Imetoka nyuma. Na timu yani mpira akiwa na ubeki, midfielder anatanuka. Winga anafanyaje? Anatanuka. Forward anajitenga sehemu. Maana timu nyuma inafanyaje? Imeondoka. Unapokuja wewe wale ukawapa mpira, wakija hakuna nani? Hakuna ulinzi tena nyuma huko. Ndio anachokifanya. Baleke angalia magoli aliyofunga yote, yani kasukumiza hivi. Pia umeelewa vizuri, hakuna mtu. La kwanza lile wameenda kumgongesha Chama, Chama kampa. Mimi nikamwambia mtu unaona anachomesha yule. Anachomesha yule. Na akaenda kwenda akafunga Baleke. Likaenda lingine tena. Vile vile, vipigwa huku, vipigwa huku, mtu kagongeshwa mwenyewe. Yaani kauacha mpira, Shabalala sijui yule, kauchukua, twende. Kaingiza huku, hakuna beki. Beki kauona mpira huo kafanya hivi tu mguu hapo. Amepita Baleke kaweka ndani. Hii nyingine full back ya penalty sasa.
Penalty.
Kachukua full back anaondoka nao mpira. Timu imehama nyuma. Yeye anaondoka nao mpaka kwa Miquissone, kangongesha Miquissone kachukua. Kampa Shabalala, Shabalala akachukua, akampa nani Kapombe. Kapombe kachukua kampa Miquissone. Miquissone anakuja, wale mabeki watatu wamemvaa makusudi, wamejua huyo keshaingia kwenye boksi, ngoja sasa tumvae. Si mipango, kajidondosha na refa amesema nitatoa penalti moja. Wafanya mipango mimi nitaweka. Na kweli Ndagija kafanya? Akaweka. Na ile kadi nyekundu ndio unaweza kusema ni kadi. Umeelewa? Sipo kwenye mapenzi kusema kwamba kwa kuwa ndio nichukia Madunduka nisiseme si kadi. Hata kama nachukia Madunduka, ile ni kadi. Lakini kadi ile ipo katika mipango.
Mpango.
Umeelewa vizuri?
Licha rafu yote ile mpaka mtu akimbia hospitali.
Ile yani mipango kafanya nani sasa? Mipango kafanya nani? Forward au yule mchezaji wa nini? Wa Coast. Ndo kafanya nini? Mipango. Yaani nieleweke vizuri hapa. Ile ni rafu mbaya. Ya kadi straight kabisa kadi. Haina hata ubishi. Umeelewa? Haina ubishi. Ile ni rafu mbaya. Na kadi nyekundu halali. Umeelewa? Lakini aliokuja kucheza rafu huyu, ile ni mipango kwamba fanya kitu fulani, kikitolewa kadi nyekundu ndio kwa sawa sawa, okay. Alafu nyinyi mtakuwa wapungufu. Umeelewa vizuri? Ni kweli. Ikapigwa ile daruga, yule bwana hajaja kuuliza kwa sababu ipo kwenye mipango. Hajaja kuuliza alikotoka huko, yani anayo hapa. Kaweka kwa heri alikumsalamu. Umeelewa vizuri eh? Maana yake pale pamefanyaje? Walikubaliana magoli matatu. Haya, kadi nyekundu kapata kipindi cha mwanzo. Sawa eh? Kipindi cha pili niambie, yani wameshindwa wale kufunga goli moja. Yaani kipindi cha pili ulivyokuwa unaiona Coast ilivyokuwa inacheza ya kukosa kufungwa goli moja. Yaani kwa Simba ile Madunduka wale washindwa kuifunga goli moja kipindi cha pili. Swala hili haliwezekani. Na ndio maana mipango imeishia pale. Bwana hapa hakuna kutufunga tena. Sawa sawa, chezeni mpira. Ndio wanacheza mpira mpaka mashabiki wao hawaelewi. Sasa ile ndio wanamkuza nani? Baleke. Ili mimi naona kama anajipiga kisu cha utosi wenyewe. Wamechukua kisu afu mtu anajichoma mwenyewe namna hii. Kwa sababu